Unatazama eNewz ya EastAfricaTV. Mimi naitwa Sam Misago. Thanks for your time right now. Kama umetune na asante sana kwa Airtel Tanzania, asante sana pia kwa Coca-Cola ambao wananipa mashavu ili niweze kurushia bonge moja la show hii time, right? Umejikusanya washikaji zako right now, macheki show. Nawashukuru sana kwa kufanya hivyo. Anyway, usikose mastori makubwa kiwemo of course Juma Nature amtahadharisha KR kuhusiana na kitu kitabia fulani hivi ambacho anaweza akaanza kukifanya kama atazidi kuroll na TID. Ni issue gani hiyo? Nitakufahamisha kwenye eNewz. Lakini pia Steve Nyerere na akili zake za usiku kasemaje kwenye eNewz? Hiyo story ninayo. Kalala Junior versus Petit Imani, mimba ya Muna Love ni ya nani? Hiyo story pia nayo kwenye eNewz ya EastAfricaTV. Mastori yote hayo hutaki kuyakosa. KKM kutoka katika mitandao. Of course you got WhatsApp on your phone, you got Facebook, you got Twitter, you got Snapchat, you got Instagram, una mitandao yote. Alafu muda wote unafuatilia tu vitu gani vina happen kwenye mitandao, si ndio? Well, nakuletea mambo mawili makubwa ambayo yana trend zaidi. Kwanza Bongo, lazima nikuonyeshe hichi kituko kidogo cha Idris ambacho ameigiza kama anamjibu hivi Rais Magufuli katika maswali ambayo anaulizwa. Yaani maswali serious sana kama Magufuli anayeuliza hivi kwenye simu. Alafu mwangalie Idris anavyoyajibu.
Mheshimiwa, niko site, niko site.
Wewe usidanganye, niko kwenye site hapa mimi. Wewe hauko kwenye site umeleta. Nataka kukwambia hii kazi leo barabara ipitike.
Barabara nataka upande nataka uminye kidogo angalau na nili eh.
Maneno mengi
Ya.
ya nini?
Tunaendelea na KKM na pia miongoni mwa stories zingine ambazo zina make headlines zaidi, kusema kweli hii ni cheni ambayo katika cheni za watu maarufu hii ni noma. Baba nikwambie hii cheni ndio uelewe. Anyway, Blac Chyna ni ex wa Tyga ambao amezaa mtoto na Tyga. Tyga kwa sasa anatoka na Kylie Jenner ambao ni mdogo wake Rob Kardashian ambaye kwa sasa ni mchumba wa Blac Chyna. Hiyo ndo cheni yenyewe. Anyway, Rob Kardashian amemvalisha Blac Chyna bonge moja la diamond ring kama ku officiate kwamba yeye kwa sasa ni mchumba wake. So hawa watu wawili ni wachumba, Blac Chyna ambao ni ex wa Tyga na Rob Kardashian ambao ni shemeji yake Tyga. Mcheki hiyo cheni. Anyway, hiyo ndo pete yenyewe na hiyo ni video Blac Chyna akiiringishia. Blac Chyna alishawahi kuwa video vixen mkubwa tu na tulimwona kwenye video of course ya Tyga, lakini pia ni mshikaji wa karibu wa Amber Rose na alishawahi kuwa mshikaji wa karibu wa Kim Kardashian. Hiyo ni KKM kutoka katika mitandao. Asante sana kwa Coca-Cola, asante sana pia kwa Airtel. Ni time ya shorts back, tuna throwback, tunaangalia ni kitu gani ambacho kilimake headline miaka kadhaa iliyopita katika habari za burudani, right? We got Wendy Williams. So Wendy Williams ambao wala bwana unaweza kuwa unamfahamu yule mdaku mdaku, no, huyu ni mtu mwingine kabisa. Ni kitu gani ambacho kilitokea kwenye maisha yake ambacho ni tofauti kidogo na vitu ambavyo vijana wengi huwa wanavifanya? Tunayo story yote kwenye eNewz.
Hii ni eNewz Short Back. April 6 mwaka 1998, mwanamuziki, mwandishi wa mashairi na mwigizaji wa Marekani Wendy Arlene Williams aka The Plasmatics alijiua kwa kutumia bastola yake mwenyewe akiwa na umri wa miaka 48. Wendy Williams alishajaribu kujiua mnamo mwaka 1993 ambapo alijichoma kisu kifuani na maumivu yalipozidi aliitisha msaada na kuwahishwa hospitali. Mwaka 1997 alijaribu kujiua tena kwa kuji-overdose kwa dawa ya ephedrine ambayo hutumika kuzuia shinikizo la damu. Wendy Williams ameshaimba nyimbo kama It's My Life, Ain't None of Your Business, Thief in the Night na nyingine nyingi. Hii ni eNewz Short Back. Nite Jamal Mustafa Jamal, The Point 5.
My New Year's resolution is always the same. Gonna do what I like.
Are you ready?
Endelea kuitazama eNewz ya EastAfricaTV. Mimi naitwa Sam Misago. Asante sana kwa Airtel ambao kwa sasa wanakupa nafasi ya kuenjoy fursa tofauti ambazo wao wanaweza kusaidia nazo, kama kijana ambao una haki ya kupata msaada kutoka kwenye fursa ya Airtel, www.airtel.com, jaza ile fomu ya fursa and that's how you gonna rock. At the same time unaangalia eNewz right now, enjoy Coke pia, si ndio eh? Yeah, mastori kutosha kutoka Bongo. Juma Nature miongoni mwa rappers na wasanii wa Kongo ya muziki wa Bongo Flava Tanzania amemtahadharisha KR Mulla kuhusu hichi kitabia ambacho anaweza akaanza kukifanya kama ataendelea kuroll na TID, baada ya KR of course kusema kwamba yeye kwa sasa ndio rais wa Radar Entertainment. Radar Entertainment ni entertainment ambayo inasimamiwa na TID.
Tofauti hakuna, ila awe care, asije akalishwa manani maunga unga nini, awe makini tu, asije akalishwa lishwa vitu vya ajabu. Anatakiwa awe makini, bora alishe pombe Aangalie tu yeye mwenyewe kwa sababu ni mtu mzima, ajitambue. Asije akalishwa vitu vya ajabu ajabu.
Ametoka kwako kuelekea kule, ushawahi kukutana naye?
Mpaka sasa hivi hatujakutana. Tuna muda mrefu, alafu hamna utofauti wowote. Lakini ajiangalie. Mimi ninachoomba kitu kimoja kwa Mwenyezi Mungu, amjalie afanye vitu ambavyo viko perfectly. Yeah, afanye vitu ambavyo viko perfect vimuokoe katika maisha yake na familia yake. Kwa sababu hii ni sanaa, kwa sababu yeye ni mtu mzima. Kwanza ajielewe kwamba yeye ni mtu mzima. So asiwe anambwela mbwela. Akimbwela mbwela itakuwa tash karabashi bombashi msoso kunyuti saundi gongondi. Usicheke. Anatakiwa awe tu makini kwa sababu anaweza akalishwa lishwa madude, wanaomba nenda Brazil, nenda wapi? Unaenda Brazil kufanya nini?
Du, wewe KR.
Una nyimbo ngapi?
KR wewe.
Sababisha watu waluke. Hii ni tatizo.
Unaelewa unapoambiwa KR ndio rais wa TID?
Hayo mambo mengine mimi siyajui. Au si rais wa wapi sijui nini. Rais wa wapi? Wewe TID mwenyewe sio rais. Rais wa wapi?
Wa Rada ENT.
Ye rais Magufuli au? Rais Magufuli tu. Kuna rais mwingine hapa? Hakuna. Nakukatalia. Awe makini, asile sile mambo. Maana anaweza kawa kama mwewe. Maana anaweza kujidanganya danganya huko kwa maneno maneno. Sababu anataka tu asikike, apate kiki. Sio vizuri. Aangalie, anaweza kuingia kwenye 18 ambazo sizo. Awe makini. Yeye sasa hivi umri wake mkubwa. Sisi hapa dogo zake. Kwa hiyo awe makini. Ila uamuzi wake mzuri. Afanye tuendelee tu na kazi zake. Ila uamuzi wake mzuri. Huo ndio uamuzi wa ushindani, hata Marekani anafanya hivyo. Ila ajiangalie, sio anakula sembe, asile sembe. Hivyo. Kwa sababu hii ni sanaa, kwa sababu yeye ni mtu mzima. Kwanza ajielewe kwamba yeye ni mtu mzima. So asiwe anambwela mbwela. Akimbwela mbwela itakuwa tash karabashi bombashi msoso kunyuti saundi gongondi. Usicheke.
Sasa hivi nipo sana Radar Entertainment ya.
Ni mwanachama wa Rada au inakuwaje?
Mimi ni rais kabisa wa Rada, ukiona Radar Entertainment ndio rais wao ndo mimi. Sasa hivi nipo sana Radar Entertainment ya.
Ni mwanachama wa Rada au inakuwaje?
Mimi ni rais kabisa wa Rada, ukiona Radar Entertainment ndio rais wao ndo mimi.
Rais wa wapi?
Ukiona Radar Entertainment ndio rais wao ndo mimi.
Rais Magufuli tu. Kuna rais mwingine hapa?
Hey, Kenya ni ano
Tuendelee na eNewz ya EastAfricaTV. Kamera ya eNewz iko popote pale ambapo kuna story na mahabari ya burudani na watu wanapokula mabata na kuwaka kinoma, basi eNewz inakuwepo, right? Steve Nyerere, mchekeshaji maarufu hapa Tanzania, hivi karibuni alikutana na kamera ya eNewz na kukiri kwamba mwaka huu anatutayarishia na kutolea bonge moja la filamu ambayo itakuwa ni filamu moja tu. Umeona bana? Baada ya kusema hayo, sasa Steve Nyerere na akili zake za usiku, yote mengine alikamatwa na kamera ya eNewz kama hivi unavyoona.
Kila msiba una kanuni yake. Ukiona msiba unazikwa na watu wengi, ujue kuna kanuni
zimepitiwa.
This is my car.
Na anaendesha?
Sitaki kuongelea hayo. Kwanza wakumbuke kwamba nilishawahi kugombea ubunge jimbo la Kinondoni. Katika na kati nagombea jimbo nimekuwa mshindi wa tatu. Opportunity kwangu mimi na maisha yangu. Lakini pili, wasisahau kwamba Steve yuko katika industry tatu: movie, jamii na Na audience ya watu wengine. Ndio msanii wa kwanza ambaye nitatengeneza movie kwa mwaka, movie moja.
Kweli?
Yes. Watu wamenimisi. Usitengeneze movie kila siku. Wasanii wengi wanatengeneza movie kwa mwaka mara tatu. Mimi ndio msanii wa kwanza Tanzania nitatengeneza movie moja kwa mwaka mara moja.
Na shughuli hiyo inaanza mwaka huu.
Yes. Movie yangu ya kwanza itaitwa Jeep.
Itatoka lini?
Anytime.
Tuendelee na eNewz ya EastAfricaTV. Thanks kwa ambao umetune in. Of course, eNewz pia inakuwa na my exclusive stories every day, every day. I have to promise you kwamba hii ni story ambayo inakuwa inaendelea kila siku na itakuwa na mwendelezo na sisi tutaifuatilia mpaka kufika mwisho wake. Kama unakumbuka tulifanya interview na Muna Love kuhusiana na tetesi kwamba alikuwa na ujauzito na yeye alikiri kwamba alikuwa hana ujauzito. Alisema tu kwamba bana, mimi nimeshiba. Tulipomuuliza kuhusiana na tetesi kwamba baba wa mtoto pia ni Petit Man, alisema kwamba yeye na Petit Man ni washikaji tu. Kamera ya eNewz ikamtafuta Petit Man wa kuache, umeona bana, bwana meneja, na yeye meneja akasema kwamba yeye anataka ya mambo yaendelee tu kuongelewa. Umeona bana, kwa sasa yeye kafanya mdomo nini shu. eNewz haikuchoka, ikamtafuta nani? Kalala Junior. Kalala Junior ni msanii wa muziki wa dance hapa Tanzania kupitia bendi ya Twanga Pepeta. Kalala Junior pia alishawahi kuwa mume wa Muna Love. So yeye alikuwa na yapi ya kusema kuhusiana na the whole drama.
Nina mtoto mmoja tu.
Una wake wangapi?
Sijabahatika kupata mke.
Yule mtoto mmoja ndio ulozaa naye na Mona Love au?
Hapana, na mtoto mmoja ana miaka 10.
Mona Love ukuzaa naye?
Hapana, sijazaa naye.
Kweli?
Yes.
Kile kitoto cha kidume kile sio chako kile?
Hapana, hiyo ni personal issue zake yeye, mimi pia na personal issue zangu mimi. Kwa hiyo siwezi kumzungumzia mtu ambaye sijui, yani siwezi kumzungumzia kiukweli.
Kwani Mona Love alikuwa mke wako wa ndoa lakini?
Muna alikuwa ni mpenzi wangu kweli, lakini siwezi kuzungumzia.
Wa ndoa, sio mpenzi wa ndoa.
Alikuwa ni mpenzi wangu, mchumba wangu. That's
Kwani ulitoa mahari wewe tukaenda tukala ubwabwa?
personal issue hizo kaka.
Lakini tulikula ubwabwa.
Personal issue kaka.
Sawa. Hujapata bahati ya kupata naye mtoto kweli?
Ni personal issues.
Kweli?
Kweli kabisa.
Unajisikiaje sasa hivi maisha yako kiujumla, na umeoa mwanamke mwingine sasa hivi sio?
Amna, hiyo ni personal issue tu za kwangu mimi kama mimi. Napenda nizungumzie sana mimi masuala yangu ya kazi, masuala ya familia sipendagi kuzungumzia sana.
Kwa nini?
Basi ni jinsi nilivyojiwekea mimi mwenyewe tu.
Kwa nini unamuogopa Mona Love? Si ana maisha yake.
Hiyo ni personal issue.
Pesa inaishi wapi baba?
Sina kwambia ni personal issue ya mtu. Mimi maamuzi yangu nilishasemaga kuhusu masuala ya familia yangu siwezi kuongea hata siku moja, au kuhusu masuala tofauti na kazi siwezi kuongelea. Hayo ni mambo yangu mimi mwenyewe binafsi.
Lakini sio mbaya watu wakataka kufahamu, wakataka kujua unatoka na nani, na kama iko wazi iko wazi, na kama ubwabwa tulikuwa tumekula, kama uko naye
Ikifika watajua. Nikiamua mimi watajua.
watajua nini?
Watajua iko kitu chouliza.
Naona sasa hivi ana ujauzito pale kidogo.
Hiyo ni mambo wewe unayoongea wewe, mimi sielewi kitu chochote ndugu yangu. Hiyo ni personal issue yake yeye na mimi na personal issue yangu mimi.
Lakini hampo karibu sasa hivi.
Naomba tuongee tu masuala mengine ya kazi, hayo mimi sitaweza kujibu.
Nimeijaza vipi hiyo ndindindi yani?
Yule mtoto Mona Love mzee raundi naona gudi gudi nini?
Hamna.
Ongera, atakuwa mtoto wa pili huyo sio?
Hamna, si uweze yani kunipa hongera kwa kitu ambacho yani hujaniuliza yani kwamba nahusika au vipi au sihusiki.
Ikifika watajua. Nikiamua mimi watajua.
Watajua nini?
Watajua iko kitu chouliza.
Alafu siko tayari sana kulizungumzia hilo swala kwa sababu niko nje ya uwezo wangu, umeona, but mimi nawaachia watu waishi wanavyoishi wao.
Kama ubwabwa tulikuwa tumekula, kama uko naye
Ikifika watajua. Nikiamua mimi watajua.
watajua nini?
Watajua iko kitu chouliza.
Alafu siko tayari sana kulizungumzia hilo swala kwa sababu niko nje ya uwezo wangu, umeona, but mimi nawaachia watu waishi wanavyoishi wao.
Story nyingine tena ni ile beef kubwa ya kibiashara kati ya rapper 50 Cent, Curtis Jackson na Puff Daddy inaendelea, huku 50 Cent akitupa dongo na kusema kwamba Puff Daddy ni mdananda tu. Of course 50 Cent ameprove ile na kusema kwamba hajawahi tokea siku moja ukamwona Puff Daddy ameng'aa au ameshine yeye mwenyewe. Every time tunamwona Diddy ameshine, anashine pembeni ya wasanii fulani, anashine pembeni ya Nicki Minaj, pembeni ya Rick Ross. Zamani alikuwa anashine pembeni ya B.I.G, pembeni ya The Lox, pembeni ya Lil Kim. Hajawahi kushine kama Diddy, na kwamba sio msanii. Ndio maana pia kila ngoma lazima utasikia featuring, kila ngoma ni featuring. Diddy hafanyi ngoma yeye mwenyewe kwa sababu hawezi akamiliki. Hata zile ngoma ambazo alikuwa anamfanyia mshikaji wake Notorious B.I.G alikuwa anashirikisha watu, japokuwa pia zilikuwa zimeandikwa. Anyway, 50 Cent ni miongoni mwa watu ambao wana competition au wanashindana kinoma na Diddy kwa sasa kibiashara, kwa sababu wote wana vinywaji vikubwa na vipo mtaani. Nazungumzia vodka zao Effen na Ciroc. Tuendelee na habari za burudani kutoka mbele. By the way, bonge moja la ngoma limetoka leo ni Drake featuring Claire na msanii kutoka Africa, namzungumzia Wizkid. Issue ambayo imekuwa kubwa kinoma sio tu Afrika Mashariki lakini pia Nigeria, wakijitamba kwamba msanii wao yupo kwenye album kubwa ya hip hop mwaka 2016. Naizungumzia Viewers from the Six. Ngoma inaitwa One Dance, ni Drake featuring Wizkid na Claire. Hizi ni habari za burudani. Asante sana kwa wewe ambao umetake time kuitazama eNewz ya EastAfricaTV. I know it's time for your favorite segment, right? It's time for Cheche. Yes, na kwenye Cheche leo tuko na mzee wa Kitaulo. Msiseme nimemwambia hivyo. Nitafuta afu atakuwa nitaji kwenye nyimbo zake. Namzungumzia Nyoshi El Sadat. Tuko naye leo kwenye Cheche.
Naondoka nyumbani kwako bila sababu ya na
Kwa hapa mtaani kuna mzee mmoja wa Ngwasuma anaitwa Nyoshi El Sadat.
Yani anaishi kama ukimwona tu unajua kwamba huyu ni mwanamuziki, mavazi yake aliyovaa, jinsi alivyo.
Du, swala la kujichubua kwa sababu wanawafundisha mpaka wadogo zetu.
I say.
Matokeo yake wanakuja wanajitoboa, nguo mzee wanavalia chini ya matako, anapotosha jamii yetu.
Akiwa mtaani unaweza kudhani yuko kwenye show. Lakini yuko mtaani, ndo hapo ndo tuko naye tofauti.
Mtaa unaitwa Mposonge, ila wanajaribu kuubadilisha kuitwa Nyangeyange, ila mtaa wetu utaitwa Mposonge.
Tuko naye ni kwa shida zozote, kukiwa na msiba tunashirikiana naye kama mwananchi wa kawaida.
Naondoka nyumbani kwako bila sababu ya na.
Asanteni sana kwa wote ambao mmetazama show. Asanteni sana pia kwa wewe ambao umetuma picha zako kwa ajili ya Hala 5, pia wewe ambao umetuma comments zako kwenye Facebook, kwenye Twitter na kwenye Instagram kuhusiana na eNewz ya EastAfricaTV. Thank you guys. Pia kama uko location ambayo unajua kuna msanii na ungependa tuje tukufanyie cheche, tutumie right now jina lako na location yako kupitia 0787633313, right? Ni time ya Hala 5, si ndio? Yeah man, asante sana kwa Airtel, asante sana pia kwa Coca-Cola, wametisha kinoma kwenye eNewz.
And I believe, yeah, baby. Mambo vipi, Alikiba hapa na unaangalia eNewz.
Oi, sasa ndio ile time yetu ya kung'aa kwenye kideo. Naanza. Naitwa Juma Hala 5 kwa fans wote wa EastAfricaTV. Umetisha mzee. Naitwa Nuru pande za Kongowe na wapa Hala 5 wadau wangu wa nguvu, Nisa, Kaka Sharif na mama yangu. Yani together tunawakilisha. Big up eNewz. eNewz ni ya kijanja kama wewe Nuru. I say Hala 5 kwa wadau wote wa eNewz ya EATV. Mdau Sam Misago na Kinukisha. Goody goody kwa wana wa kitaa. Kama vipi? Ivan. It's Mnyama au Saint Mudu Spanish Boy from Tanga. Ili kesho zamu yako kuruka na mimi mwanao Jamal, ni cheki kwa namba hiyo hapo ya WhatsApp na email ya enews@tatv.tv ili kesho nikung'arishe na wewe. Nimemaliza. Ni Jamal Mustafa Jamal.
eNewz.